Ndio maana Zaburi 27:1 hadi 4 ama 5, maandiko yanasema 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ngome ya uzima. Wakati unanyunyiziwa, unaletwa chini ya ngome. Uzima wa Mungu ni ngome kwenye uzima wako lesa. Uzima mdogo unalindwa na uzima mkubwa. Hautoki tu hapa bure, mtu wa Mungu, unatoka chini ya ngome. Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Mstari unaofuata, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka, kwa sababu I'm unpenetratable, siingiliki mimi, nimelindwa na uzima mkubwa, na hivyo basi mkanikaribia mtaanguka chini. Mstari wa 3 unasema hivi, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hapo nitatumaini. Unaona vita lakini unatumaini. Kuna ngome huko ndani, hatari inakuja lakini umerelax, umerelax, umerelax. Kwa nini? Mstari wa 4, mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae. Wana wa Mungu, damu ya Yesu haikufuniki tu, haikunyunyizi tu, inafanyika nyumba. Nikae nyumbani. Uzima wa Mungu upo ndani ya damu yake, na unaponyunyiziwa unaingizwa ndani ya nyumba ya Bwana. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana.